Mtazamaji, nayo serikali sasa inasema wanafunzi wote wanaotarajiwa kuripoti vyuo vikuu wataanza masomo yao licha ya baadhi yao kutokuwa na uwezo wa kulipia gharama zilizosalia. Waziri wa Elimu Julius Migos amewaagiza manaibu chansela wa vyuo vikuu kuwasajili wanafunzi wote na kuwasaidia kupata mikopo hata wanaposubiri fedha za kulipwa. Agizo hili likijiri huku serikali ikitangaza kutolewa kwa mgao wa shilingi bilioni 8 kwa ufadhili wa mikopo, kama Brenda Wanga anavyoarifu.
Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei ndiye afisa mkuu wa serikali wa hivi punde zaidi kutetea mfumo mpya wa kufadhili elimu ya juu nchini, huku tetesi zikiendelea kuhusu upangaji wa wanafunzi kwenye daraja tofauti kwa ajili ya ufadhili.
If the information giver wrote that the father or the mother is a managing director, perhaps trying to elevate herself or himself, then automatically you'll go to band 5 because you're earning a million shillings.
Kenya National Innovation Agency.
Huku haya yakiendelea, serikali imewahakikishia wanafunzi wote kwamba watakubaliwa kuanza masomo licha ya changamoto za karo zinazotarajiwa kulipwa na kila familia ya wanafunzi hao.
But for those students who are not yet sure that what the fees that their households will contribute is, we encourage you to go to the university to report. The vice chancellors will receive you. And when that amount has been determined, then you'll be expected to pay according to the policy of the university.
Wizara ya Elimu ikishikilia kuwa wanafunzi ambao bado wanahisi kutoridhika na nafasi ya kupata ufadhili wana muda wa kukata rufaa, lakini ikionya kuwa rufaa hizo lazima zifanywe haraka.
So let us learn to be true to what we are, so that we get proper information and to also place people, households in the bands that are that they fit.
I encourage students who feel they have an issue to raise, to be reviewed, their capacities and their banding, to go to the portal www.hef.co.ke. All the issues will be processed within a period of 3 weeks.
Wakati huo huo, wizara inawahakikishia wanafunzi na wazazi kwamba masomo yataanza kulingana na ratiba ya vyuo vikuu kwa kuwa fedha za mikopo na masomo tayari zimetoka.
And as we are doing this, funds have already been released. For scholarships, 2.8 billion have been wired to University Fund.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.